Kila jambo linatokea kwa sababu, na kila jambo linapotokea lina chanzo chake. Nakumbuka kwamba kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kimwili ndio huu tunaoishi, tunaona mambo kwa namna ya macho ya nyama, tunaishi, tunagusa na kadhalika, mambo ya kimwili kabisa. Lakini ulimwengu wa kiroho hatuwezi kuona kwa namna ya kimwili. Na ndio maana ukitaka kuona mambo ya ulimwengu wa kiroho lazima na wewe uwe katika nafasi ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho pia umegawanyika katika pande mbili. Kuna ulimwengu wa kiroho ambao unaongozwa na ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu, na ulimwengu wa kiroho ambao unaongozwa na ufalme wa giza, ufalme wa Shetani. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa kimwili, hata ulimwengu tulionao, yameanza chanzo chake katika ulimwengu wa kiroho. Tafuta kujua hata ajali zote na mambo yote yanayotokea yanapangwa katika ulimwengu wa kiroho na yanatekelezeka katika ulimwengu wa kimwili. Hata sisi ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili unapata kuona kwamba tumetokea na kuonekana katika ulimwengu wa kimwili, lakini kwanza uumbaji wetu na kuwepo kwetu kulianzwa kutengenezwa na Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa kiroho. Kwa mambo yote yanaanza katika ulimwengu wa kiroho, na ndio maana Biblia inasema vita vyetu hatupigani kwa namna ya kimwili, lakini vinapiganwa kwa namna ya kiroho. Vita vya leo hatupigani tena kwa mapanga, ni vita vinapigana katika ulimwengu wa kiroho, katika maombi na namna kama hiyo. Kwa hiyo tunapopigana katika ulimwengu wa kiroho, tunaposhinda katika ulimwengu wa kiroho, matokeo yanakuja kuonekana katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo ulimwengu wa kimwili ni matokeo ya mambo ambayo yamekwisha kufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na ukitaka ushinde vizuri ulimwengu wa kimwili na kufanikiwa sana, lazima uanze kufanya namna katika ulimwengu wa kiroho. Shetani anawaweza watu wake kwa sababu ameshaweka mipango mingi na utekelezaji katika ulimwengu wa kiroho, na ndio maana anaweza kufanikiwa katika ulimwengu wa kimwili. Na sisi tunapotaka kufanikiwa katika ulimwengu wa kimwili, lazima tukubaliane na Mungu na ulimwengu ule ambao unamilikiwa na ufalme wa nuru. Yaani tukubali kukaa katika ufalme wa nuru ambao upo katika ulimwengu wa kiroho ili tuweze kushinda mambo yaliyo katika ulimwengu huu wa kimwili. Tusipokaa katika ulimwengu wa kiroho kwa ufalme wa Mungu, ule ufalme wa shetani automatically utatutawala sisi na utasababisha mambo ambayo yatakuja kutokea katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, tuangalie kidogo hapo mstari wa kwanza na wa pili. Kuna maneno ambayo Yohana alikuwa anayaandika. Mstari wa kwanza anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Sasa anaanza kuzungumza hapa kwa huyo Gayo mpenzi. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anamwombea kwamba aweze kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya. Sasa kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kunategemea, anazungumza hapa Yohana, kunategemea na kule kufanikiwa kwake katika roho yake. Kwa mafanikio yake ya kiroho yalete matokeo kama hayo hayo katika mwili pia. Watu wengine ni kweli inawezekana tukaona kama wamefanikiwa katika mambo yao ya kimwili, lakini sio kama roho zao zilivyofanikiwa kwa upande wa ufalme wa Mungu, lakini ni kama roho zao zilivyoshindwa katika ulimwengu wa giza. Kwamba mtu anapopata mafanikio bila ya njia ya Mungu, sawa, hayo ni mafanikio ya muda tu na yana matokeo yake baadaye. Na ndio maana tunasema, tunajifunza kwamba neno la Mungu linasema na linaonyesha kwamba shetani anapokupa vitu, anakuonyesha vitu vizuri, lakini matokeo yake ni mabaya. Kwa mtu anaweza akafanikiwa bila kumtafuta Mungu, akaonekana na mafanikio, lakini matokeo yake yanakuwa mabaya. Lakini tukitaka tufanikiwe katika mambo yote, lazima kwanza tuanze kuwa na mafanikio ya kiroho katika ulimwengu wa nuru, mafanikio yanayotokana na ulimwengu wa nuru, mafanikio ambayo yanasaidiwa na Mungu mwenyewe na Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Yohana anamwambia Gayo kwamba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo.
Kwa tunapofanikiwa kutokana na Mungu, mafanikio yetu yanakuwa ya kudumu na yanakuwa ya faida, yanakuwa ya amani. Watu wengine tunaona wana mali nyingi, tunasema labda wamefanikiwa au wao wanaona wamefanikiwa, lakini wamepata mali zao kwa njia za giza. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu ana mali nyingi lakini halali kitandani, analala chini. Ni mateso, ni mateso. Lakini tunapopata mafanikio kwa njia ya kimungu, kwa njia ya ufalme wa nuru, kama jinsi ambavyo roho zetu zinavyofanikiwa, basi mafanikio hayo yanakuwa ni ya baraka na mafanikio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na, unakumbuka lile andiko, nadhani tutazame kwenye Mathayo sura ya 6, andiko linalozungumza kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tutafute kwanza ufalme wa, tutafute mambo kwanza ya rohoni ya ufalme wa Mungu, mambo ya kimungu kwanza, kwa sababu tukiyatafuta hayo tukayapata hayo, tukafanikiwa kwanza katika mambo hayo ya rohoni ya ufalme wa Mungu, mambo ya Mungu, ndivyo tunajihakikishia kufanikiwa pia katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Yohana anasema ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 na 32, Biblia inasema hivi, Yesu anazungumza maneno haya: msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Haina maana tusijishughulishe nayo, lakini tusisumbukie, tusiyafanye mambo ya kwanza ya kuhangaika nayo na kusumbuka nayo na hata tukamsahau Mungu, kwamba tunaona mahitaji hayo ni kipaumbele kuliko hata Mungu. Yesu anasema msisumbukie hayo kwa namna hiyo. Kuna jambo la kwanza la kuanza nalo, kuna jambo la kwanza la kuzingatia, kuna jambo la kwanza la kulisumbukia. Mstari wa 32 anasema hivi, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Hata watu wa mataifa wanatafuta hayo hayo. Kuna mahali pengine Yesu anasema mkiwapenda wale wanaowapenda tu mwapata thawabu gani? Kwa sababu hata watu wa mataifa wanafanya hivyo hivyo. Kwa sisi hatutakiwi kufanya kama jinsi watu wa mataifa wanavyofanya. Tunatakiwa tufanye kitu cha ziada na cha kipekee ambacho kinaleta matokeo mazuri katika maisha yetu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema wapendeni wasiowapenda ili muwe mmefanya kitu cha ziada, kwa sababu watu wa dunia wanawapenda wale watu ambao wanapendwa nao. Kwa sasa Yesu anasema hapa tusijisumbukie sana na hayo mambo, tukayafanya kama kipaumbele kama watu wa mataifa wanavyofanya. Lakini tufanye nini? Mstari wa 33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amesema tafuteni kwanza. Hajasema Yesu tafuteni pekee au tafuteni tu ufalme wake na haki yake. Amesema tafuteni kwanza. Kumbe haya mambo mengine tunaweza tukajishughulisha nayo, tunaweza tukayafanyia kazi, tukayatafuta, lakini yasiwe kipaumbele. Amesema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake. Sasa ufalme wake na haki yake ndio tunaongelea yale mambo ya kiroho. Tunapoyatafuta na kuyapata hayo, maana yake roho yetu inafanikiwa, inastawi. Na Yohana anasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimtafuta kwanza Mungu, tukitafuta kwanza ufalme wake na haki yake, tukitafuta kwanza kumjua Mungu, tukijiweka karibu na Mungu, alafu tukaendelea kufanya haya mengine, Mungu akawa kipaumbele, hata haya mengine Mungu anayabariki. Na ndio maana anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Habariki tu kazi ya mikono yako hivi hivi. Kwanza uwe unamtafuta, utafute kwanza ufalme wake na haki yake, umfanye yeye kipaumbele, na ile kazi unayoifanya ataibariki. Ataibarikije kama haumtafuti Mungu? Hiyo kazi ya mikono yako Mungu ataibarikije kama haujamtafuta kwanza yeye na ufalme wake na haki yake? Unamtafuta kwanza yeye, alafu kila unachokifanya anakibariki, kwa sababu umemtafuta yeye na umempata, yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa hata kila unachokifanya kitafanikiwa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Unakumbuka mtumishi wa Mungu Musa baada ya kufa amekuwa na wana wa Israeli akiwasaidia, akiwaongoza kama kiongozi kutoka Misri hata kukaribia nchi ya ahadi Kanaani. Wakafika mahali pale wakiwa wanauona ule mji kwa chini. Musa hakuiona ile nchi, hakuona ule mji, hakuona ile nchi ya ahadi. Lakini baada ya Musa kufa, Mungu anamweka Yoshua Kuwaongoza wana wa Israeli na akazungumza maneno ya ushindi kwa Yoshua. Sasa anamwambia maneno hapa Yoshua ya kuzingatia ili aweze kufanikiwa sana katika maisha yake yote, maisha yake mengine na katika njia zake. Mungu anampa siri ya kufanikiwa. Sasa tutazame hiyo siri, ndiyo kile ambacho tumeanza kukizungumza tangu mwanzo. Tutazame pia, kumbe hata hapa tangu mwanzo Mungu ameendelea kusema, hata kwa Yoshua alizungumza maneno haya. Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Joshua na mstari wa 8, Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anasema hivi, bali yatafakari maneno yake, maneno ya hicho kitabu cha Torati mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Torati, maneno ya Mungu haya na amri na sheria za Mungu, Mungu alizileta kwa wana wa Israeli kwa kipindi hicho zitumike kuwaongoza na kuwasaidia kwa kupitia mtumishi wake Musa. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno ya Mungu na ni maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, na wewe ukitaka kufanikiwa sana na kufanikisha njia zako na kufanikiwa katika mambo yako, basi kitabu hiki ukitafakari upate kuyatenda hayo yaliyoandikwa katika kitabu hicho, ndipo utafanikiwa sana. Kwamba uzingatie mambo ya Mungu. Unapozingatia mambo ya Mungu ni mambo ya rohoni hayo, kwa sababu Mungu ni roho, Biblia inasema, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anapotupa mambo ya kuzingatia, tunapozingatia tumekuwa katika kuenenda katika namna ya rohoni. Kwa hivyo tunapoenenda katika namna ya rohoni, maana yake roho zetu zinafanikiwa na zinastawi. Sasa ndipo pale Yohana anamwambia Gayo kwamba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siri ya kufanikiwa katika mambo yote ni kuhakikisha kwanza unaweka mazingira mazuri katika roho yako. Unastawi katika roho yako, unafanikiwa katika roho yako, unamtafuta Mungu, unatafuta ufalme wake na haki yake, unazingatia maelekezo yake, unajiweka karibu na Mungu, na kila unachokifanya utazidishiwa, utabarikiwa, atabariki kazi ya mikono yako. Anasema umtafute kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote utazidishiwa. Mungu akubariki na Roho wa Mungu akusaidie sana ili uweze kufanikiwa katika roho yako na kustawi sana, na Mungu ndipo atakapokusaidia pia ufanikiwe katika maisha yako ya kimwili, maisha yako mengine na afya yako. Ubarikiwe, uwe na siku njema. Mungu akubariki katika jina la Yesu.